Ati wewe juzi unaniambia ati wewe ni msick, kumbe ni magonjwa unapata kwa watu wengine.
Usimpige, usimpige.
Mimi nakutibu protection, hata ni kama mtumiangi protection. Huyu mimi navunja vunja huyu.
Kubwa, usimvunje, achana na yeye.
Niache wewe, niache bana.
Niwasumbue tu kidogo tafadhali tu. Sina ubaya sana.
Ukikusumbua tena.
Ah, si kusumbua na ubaya.
Poa poa.
Mko fiti.
Uko poa?
Poa.
Nasemanga sisi ni content creators, cha msigongwe na unajua the only way tunaweza faulu kwa hii content creation ni kuomba favor.
Oh, content creators. Eh. Okay.
Cha niwaonyeshe dakika moja tu, niwaonyeshe. 1 minute tu nisiwasumbue sana. Mjaona sura kama hizi? Sura kama hii pahali?
Labda nikipita pita tu online labda. Nikuiona vile.
Kifanya nini kitu nzuri? Madam, hujaona kama na nyinyi wa Kenya na mjaona hii sura surely? Na vile tunatia bidii bana. Mmesikia Comrades Flavor pale?
Best Flavor. Huwa naiona tu mtandao nikipita YouTube hapo kidogo.
YouTube at least umeicheki.
Ai.
Shukran sana. Unajua hiyo bidii ndio tuna acha nikugotea unazo.
Unajua tunaishi dunia ya mtandao, lazima unapita pita mtandao kidogo. Kila kitu ni mtandao siku hizi.
Lakini ulisubscribe?
Ah, bado.
Ado, mimi nawaomba tu. Natamani nifike ile level yenye kila mtu amesubscribe in this Kenya. Ndio niende hata Nigeria, niende South Africa.
Ah, kama content ni poa, lazima una subscribe.
Naomba tu. Ni content fit. Kwa hata unasikia tu jina Comrades Flavor, the only flavor in the sea, the rest are spices.
Mm.
Oh.
Sasa nyinyi mmesubscribe kwa spices, lakini kwa Comrades Flavor mjani. So mi nawaomba kwa hatina. Si mko na kama smartphone? Hata naona madam ako naye.
Sijui kama acha nione, sijui acha nione.
Kama unaweza fika tu
Umesema YouTube ama umesema TikTok?
YouTube sana sana. Ah, YouTube.
YouTube.
TikTok unajua iko na mafake accounts mingi.
Oh. Oh, TikTok ni fake. Mimi nadhani TikTok ndio inabamba sana.
Ah, TikTok si fake, but unaona kwa YouTube, kwa TikTok watu wame iba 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 content sana.
Oh.
Juu hawaja regulate kama YouTube. So si tuko based on YouTube sana.
YouTube yangu ina hang YouTube. Umesema jina gani?
Comrades Flavor.
Unaweza spell kidogo.
Sio comrades tu ile ya macomrades.
Comrades. Hii ya university ya maandamano au comrades sawa?
Useme ya maandamano. Hii yetu ni ya friendship, ya familia.
Oh. Oh. Oh, familia. Unajua ukisikia jina comrades power, comrades.
Unajua comradeship ni ile families.
Comrade. Oh, familism.
So that ki family
So comrades.
flavor. Acha hata nikufanyie mambo tu sister.
Unaona? Hii.
Asante.
Flavor.
So unaona for 35K subscribers hatuko chache.
Oh, 35 si wachache, ime grow grow.
Mm. Flavor.
Mi nishapata Comrades Flavor.
Really?
Naona wako na followers.
Unasemaje mzee?
Wako na followers wengi.
Umesubscribe? Uko sure?
Wako na followers wengi.
Thanks, sawa.
Kumbe mnajulikana?
Kabisa. Si ni nyinyi tu mtaki kutujua.
Oh.
Ah, sina pepo mbaya, mimi ni ka interview tu niwaulize tu. Maybe mnaweza ni nini nisaidie tu pale. Si kwa ubaya, na waomba tu.
Mhm.
Niko na hii kamera but iwashiki. But tunasemanga ukikutana na mtu on a Thursday, that person never lacks wisdom.
Okay.
Nini place ya wisdom? Na kwamba tu ka wisdom kako ki piece of advice unaweza ambia fellow youth, 'cause ni ma comrades. Kitu unaweza ambia fellow youth huku, watu wajijenge naye, wasonge mbele kama Kenya. Sio if you are comfortable.
Mi naweza ambia vijana mayouth.
Kuja uambie na hapa ndisikike tu tafadhali.
Oh.
Mami, kuja tu ama uko njaa?
Kuja. Ako sawa, ako sawa.
Kama mzee amekuweka njaa sana.
Ako sawa.
Si uko sawa?
Ako poa.
Hapo hapo tu iko sawa.
Hapo iko poa.
Hapo iko. Si hapo iko sawa?
Mi naweza ambia
Acha isonge hivi ndo madam pia aonekane.
oh.
Ni madam ama ni mama?
Mama aonekane.
Unajua naweza kuwa na kuharibia vibes na bado mtu ndiye anaingia box.
Ah, huu ni mama mu permanent, mu verified.
Mtiktified sijui zime.
Eh, wote
Lakini unajua kila mwanaume ukikutana na ina dem lazima wasifu sifu zote hata kama si permanent.
mwanguka nayo. Eh. Oh.
Mm.
So ile mi naweza ambia vijana, ukikuwa na demu na kuwa faithful, pige promotion umuoe, usikae sana.
Ukiwa na dem na faithful, piga promotion umo.
Akuwe faithful, usikae naye sana, mpige promotion akuwe mama, muoe.
Kuliko unarukaruka huku nje na dunia unajua imekuwa mbaya sahii. Madisease ni mingi. Tafuta mtu mmoja bora ni faithful, muoe. Anza familia kama ni mapema, mpate watoto. Maisha isonge poa.
Hiyo advice ukitupatia wewe ushaanza yako mapema ukapata watoto.
Ai, ndio huyu mama hapa. Huyu ndio mama ako hapa.
Mko na mtoto ama bado?
Si mtoto bro, watoto.
Niaje mkubwa?
Watoto. Watoto, si mtoto, watoto.
Kwani ni watano ama ni wangapi?
Hapana, si wengi sana, wawili tu. Hiyo pia siku hizi pia kuna kupanga uzazi.
Au mami,
Utaharakisha ushindwe kuwalea, ushindwe kuwasomesha.
lazima nisikie kaa unasema. Anasema ukweli.
Yeah?
Anasema ukweli.
Ah, tuko na watoto.
Niambie ukweli, nikaa ananidanganya.
Hakudanganya, ako sawa.
Mko na watoto
Wawili lakini hawajapita wawili.
wawili.
Mm. Wawili.
Hiyo ni miaka ngapi together?
Sita.
Miaka 6.
6.
Tujiongeza dating, hiyo tusha kuoana sasa.
Kwani hebu niwaangalie vizuri.
Kuna ile kuwindana windana ile.
Mnakaa nyinyi mnanichocha. Ah, nataka kuangalia vizuri. Mkubwa, mi acha nisimame na hapa niangalie. Hebu picha ya watoto.
Amedanganya, ni 4 years. Ni 4.
Hmm?
4 years.
Ni 4.
Oh yeah.
Yeah.
Mpaka ile ya kudating inakuja 6. Ile ya kutafutana hivyo.
6.
Mm.
Amehesabu yote. Unajua kama kitu ni mzuri unahesabu yote kuanzia mwanzo.
Lakini 6 si mbali. Si 6 ni toka 2019, 2018 huko.
Around there.
Mm.
What do you think keeps you together? Mtu akikuuliza.
Huyu ni church lady, God fearing. Maombi nayo. Ananiombea nikitoka job, nikienda job hivi ananiombea, nikirudi jioni ananiombea.
Kwani wewe umuombei?
Mm.
Unajua wanaume maombi inatushinda kidogo. Lakini unajua
Ah, sema wewe ndio nini imekushinda. Usituongelelee wanaume ni wanaume gani?
si unaona hata church warembo ndio wanakuanga wamejaa ladies. So yeye huwa ananiombea sana. Ni mfaithful, ni mwaminifu yani. Sijai mshuku na sitai mshuku, ni mwaminifu. Nikimwachia do pale kwa nyumba anapanga mambo inaenda sawa. Na feel proud niko na wife manze.
Mami, lazima yeye pia nimuulize, unaweza kuwa you are proud na she's not proud.
Mm.
Are you proud?
Eh, niko poa. I'm proud.
Why him na si wengine?
Ati why him? Ananishughulikia vile nataka kama mwanamke kwa mahitaji yangu yote nini. Mm. Yaani ni yule mtu alinipenda vile niko. Unajua hakuna mkamilifu.
Kwani uko aje yenye ulipenda?
Yaani nasema kuna hapana, kuna wengine wakiona na wakikuona na
Si kila mtu atakupenda vile uko. Kwani uko vibaya na mi naona uko vizuri.
kuna mapungufu, kila mtu ana mapungufu yake, lakini sasa unajua
Aseme mtoke.
hebu kwa yule as in mapungufu yako, like your shortcomings. Kwa mwingine ataona siwezani na tabia za huyu ni
Mi naona si yako sawa, angependwa tu hata na watu wengine bado, si ati.
Roho ilimpenda tu yeye, yaani ilimtaka tu.
Unajua mara mingi watu husema ama mimi husema ama huko kwa Comrades Flavor vile unaisikia, tunasemanga msichana mrembo ni kama kukuwa na msichana mrembo ni kama kupanda shamba la miwa katikati ya shule. Si wewe mkulima tu anaweza pita nayo.
Kila mwanafunzi akitoka shule anapita nayo.
Kwa si kila wewe peke yako uko na kiu, watu wa kiu ni wengi.
Watu wa njaa ni wengi.
Lakini si pia kila mwanafunzi anaweza afford kupita hiyo fence na kuikata.
Mm,
Ni
Oh.
mm, mm.
wachache tu. Una ensure aje ndio isikue wanafunzi wanapita pita hapo nini kuenjoy?
Asamani. Asamani, unajua kwanza mwanamke ni kama mtoto. Ila anahitaji unampatia. Kama ni majukumu pale kwa nyumba, unamkeep busy.
Sawa, akililia wembe yoyote unampatia.
Si ndio? Unamkeep busy. Kama ni doa anataka una ile kiasi umeasolo unapata unampatia. Isikuwe ni ile gap mahitaji anakosa hii na hii ndio ifanye ilete shida.
Na kama ufiki bei saa zingine unaweza taka Range Rover.
Kama ni fiki base, nimekuambia ni mama wa church. Si anaelewa na nikaza maombi tu na niombea.
Vitu ni kuelewana, hautapata kila siku.
Kuelewana kama sina namwambia ataelewa tu.
Upate kila siku.
Saizi maisha ikikupiga.
Maisha ikinipiga
Ati unaenda ushago. Mami usinidanganye.
nenda ushago.
Utamfuata ulime na yeye ama ushago tu ajisort.
Ushago. Shago.
Kama
Inalingana kama
ametushtua ni kama ana discipline watu kwa barabara. Ya mtu akikutokea kwa side ya nyuma lazima uangalie tu.
Ametushtua bana. Lazima ukae rada bana.
Naweza kuwa kuna uenda wazimu.
Lakini hii Kenya lazima self defense muhimu. Hii Kenya saa hii kama mwanaume unakaa rada.
Unajua mtu akikukujia na nyuma utajua self defense ngapi na amekupasua kichwa.
Unajua hapo sasa ni life yako inabidi tu na
Tulikuwa tunasema utaenda ushago utabaki. Tuonge tu kweli.
Ina depend, ina depend.
Hapa ni Nairobi. Maisha imemlemea hata isidepend. Na ushago yao ni huko labda huko Turkana.
Okay. Inategemea kama yeye yake imemharibikia na mimi yangu inaendelea, kama kazi yangu inaendelea, yake imemharibikia, tutakaa, mimi niendelee kushughulikia mali alikuwa anashughulikia mpaka wakati atarudi vizuri. Kwenda nyumbani mimi nyumbani nayo uongo.
Na kama una yako ende peke yake.
Ay, at my age kwenda kuanza kulima. Ai.
Bebu huwezi kubali ushago.
Ah, ah, si siwezi kubali nasema.
Ah, ako tu sawa, mimi hata nakutetea. Ni sawa.
Eh, si ndio?
Oh.
Huwezi kuwa na msichana mrembo
Eh.
Mhm.
Nimpeleke ushago akalime.
na udhani tu ushago ni karahisi rahisi
Mhm.
Eh.
hivyo.
Kwanza kwetu jua. Eh, jua
Na pia huwezi kuwa na msichana mrembo na ukose pesa hapa Nairobi.
kabisa.
Watakudanganya tu ati babe, I love you, I want you, you are the best.
Eh.
Ndugu yangu, mtu atapita hapa na Range Rover, utashangaa you are not close to being the best.
Lakini bebu unaweza nifanyia hivyo kweli?
Ai,
Wewe kama mama.
Awe babes, si tumeanza naye kwanza chini from scratch. Hatuwezi sema ati nimekupata na pesa.
Mkuu umeona tumeanza from scratch.
Tumeanza from
Na bado
awe
scratch.
napambana najituma kama mwanaume.
Mm.
lakini juu na improve ile siku uko sure utaenda chini na yeye.
Sasa kama mattress ya kwanza tulinunua na yeye alikuwa anakaa kwao.
Pia mlikuwa wadogo.
Nilimtoa kwao. Eh, na sasa nini kinaonyesha kwamba naweza mwacha niende nikafuate mtu mwingine ati juu ameangukiwa? Sivyo tu alianguka, tutapona.
Wasichana wengi wa Nairobi wanasema till money do us apart.
Mhm. Mahali tumetoka nini mbali. Mi siangalii pesa kwa kuna wakati ilikuwa inakosa, tunahangaika, lakini saa hizi ndio sisi yao. Mm? Hatuko vibaya, hatuko vizuri, tuko katikati, tusema tume make it.
The mama I have, you can see. I feel poor bana. Ah, the greatest feeling in the world.
Wanasema the shorter the dress, the shorter the marriage.
Yeah.
Guy.
Uko na maoni gani? Ni kitu tu wanasema kama flavor huko.
Skiza bro. Don't judge a book by its cover. Open the pages. Open the pages.
Ndio.
Open the pages.
Sasa uli open pages.
Mi ndio namjua vizuri. Don't judge a book by its cover. Ndio namjua vizuri.
Hapo umenishinda. Na nikimalizia hapo nimetulia.
Hapo nimekupiga 10-0. Eh.
Don't open, don't judge the book,
By its cover.
By its cover.
open the pages.
Eh.
I don't also want to judge you by your cover unless I open the pages.
Sino tunakaa tume.
Sisi tunakwanga na challenge moja ya kuopen the pages. Umenisaidia hata kurahisisha mambo.
Mhm.
Open the pages mara mengi, ama mara mingi couples wengi hutembea wanapendana.
Mm.
They have a lot of advice. They can tell you how they are faithful. But ukifungua simu, ndugu yangu, sumu. That is the page now we want to open. I don't want to judge you by your cover, but the pages ni simu.
Oh. Au tumetoka naye mbali.
Mbona hii area watu wanapita tu na mafimbo bana?
Hii area inakaa tricky wewe. Lakini ni Kenya watu wakomboka bro. Watu wakomboka wanatafuta
Ama cameraman unataka tu nituangwe bana.
riziki ya kila siku.
Hey, hapana. Mafimbo tu zinapita hapa, hata naogopa tu.
Tumefimba.
Nilikuwa nasema, are you ready to open the pages of your own phone?
My own phone.
Kama mbaya mbaya, kama nzuri nzuri.
Mi namtrust.
Na wewe unajitrust.
Mi namtrust.
Kutrust mtu si is not a big deal. Do you trust?
Hadi simu yangu. Babe, si unashindana na simu yangu mama, hata tukicheza nao pale.
Mm.
Anashindana na simu yangu.
Kushinda na simu kwanza ni red flag because unaona mwanamume mkora
Simu yangu hiyo ushinda nayo.
Mm.
atakupatia simu kaa ashatoa evidence zote.
Mm.
Na ataambia maside chick nini? Msicall, niko na mama.
Mhm.
Kweli uongo?
Alafu unaona pia ukitrust mtu sana, hata unaanga haja na simu juu ushamtrust tu.
Ukweli
Hata uchukui simu juu ushamwamini ni faithful.
Unajua trust na usherati bado ni vitu. Si unaona hapa kuna Kiswahili mingi juu anajua simu yake inakaaje.
Juu ni hata simu juu ni faithful, mimi namwamini.
Na yako unajiamini wewe.
Yangu huwa anashika, anashinda nayo. Mimi najiamini.
Tunaweza ifungua na nimuonyeshe siri leo.
Yangu.
Mami, unaweza faint.
yake,
Kuangalia simu ya mzee unotice wewe ni bibi wa pili.
simu yake.
Yes, ananiaminia.
Ah, mi niko sawa naye. Peana.
Apeane asipeane? Ama utamwanzia kama example.
Peana. Peana. Si unasema unajiamini.
Wewe unajiamini?
Mi niko sawa.
Nianze ya nane bu.
Hadi mama anajua password. So tuwe password
Ini min mini mo, tie the tiger by the toe, ini mini mini mo. Hii kitu nasema wewe ndio msherati. So naanza na ya mama.
Kijana kanisa bana, kijana faithful.
Hii nasema ni yako ianze tu.
So ni yangu inaanza. Okay.
Kama mbaya mbaya, lakini uzuri hamwezi achana, mmetoa
Kama ambayo.
Ladies first by the way, ladies first.
mbaya. Acha niangalie tu. Oh, hey, two kids.
Two parents.
Mm.
Huyu ni mama, usimwone angali yangu hivi.
Hebu kwanza niangalie kuwa unafanana na watoto.
Eish.
Sio brown, si chocolate tu. Unaona tuna balance makala hapo. Mm.
Ah, hayuko vibaya.
Mm.
Ah, not bad.
Mm.
Acha niende call logs. Mara mingi kwa hii channel, hii ndio channel watu kula mbuzi kama familia. Ukiwa na family unapatiwa mbuzi full.
Oh.
Hiyo ni kama nyinyi si washirati.
Mm.
Lakini kipata mmoja wenu ni mshirati, ni hivyo tu, hakuna mbuzi.
Hii mbuzi tushaanka nayo.
Unaenda nayo, si ndio?
Hii mbuzi tunaenda nayo.
Una leo home.
Mbuzi tunaenda nayo.
Na uombe sana asikuaibishe. Huyo anakaa hiyo simu itakuaibisha hiya.
Ai, unaweza
Sijui
Huyu ni mama kanisa.
huwezi nifanye.
roho inaniambia huyu jamaa yuko vizuri kwa simu.
Mm. Huyu ni mama kanisa, si ndio?
Anasema wewe unakaa kuniaibisha.
Ah, mi niko fiti.
Mm.
Tumejua na kutoka kitambo. Watu wanajua tukidate sijai kucheza.
Mm.
Nimekuwa tu faithful.
Watu gani wanaweza kuwa na wewe? Mimi nitajua aje nasi?
Sisi ni different. Sisi si kama maboy wengine, si kama boy wengine wa Kenya. Sisi ni ma different kidogo.
Mm.
New version ya Wakenya, si ndio?
Nyinyi kama wa Nigeria basi.
Mm.
Sisi ni ma new version ya Wakenya. Sisi ni ma new version ya Wakenya. Tunataka watu waige mfano kutoka kwetu.
Mm.
Ma role models ni sisi sasa.
Nishikie hii simu yangu, nichambue hii simu yako pia.
Ati kapo kama hao, tunatamani kapo kama hao majamaa.
Haya.
Watakuwa na tu admire msee.
Acha nianze na the word horny.
Mm.
Hiyo naona huna.
Mm.
Hiyo nimeona iko sawa huna. Acha nikuloke na hapi sikusumbue. Hivyo tuko sawa. Horny. Na unajua wasichana, kila msichana Nairobi ni I'm horny.
Guy.
Kama nimeona iko. Kuna mtu amesema umeuliza kama amecome inside.
Come.
Ya iko.
Come iko.
Haiko.
Yangu, ni yangu, si ndio?
Haiko.
Haiko.
Yangu, labda ni yangu.
Hata yako ni kama ukamingi ndani basi juu haiko. Si basi nimeona si kama iko.
Ama si ni jokes ako nayo ama?
Iko. Eh, si unajua saa ingine inakuwa na restart simu.
Si haiko unaona.
Iko.
Unataka sikue tu kwako. Squat.
Kama iko ni yangu.
Si of course everything love, honey, coming, si ni kwako.
Hizo ndio zangu. Eh. Kuna bonga na mtu mwingine kweli, si ni mimi tu.
Ah, nani?
Squat haiko. Unajua wasichana bana unaweza shtuka sana.
Mm.
Threesome. Hiyo pia siku hizi inakuanga sana.
Ati threesome.
Haiko.
Jaribu threesome.
Nazitafuta hadi pregnant.
Hii hata DCI kutuangalia tuko safi. Hata DCI wakuja tusorore hapa tuko safi, tuko safi.
Mm.
Mm. Tuko fiti.
Tuko smart.
Mm.
Okay.
Najua utapata kwa fiti tuende zetu ama ni aje mama?
Kuna kitu.
Hey, hizi mbaya mbaya ziko zote. Uniangalie kiss. Ya iko kwako, hiyo ndo nimeona iko.
Kwangu. Ah.
Miss.
Romantic mama. Mm.
Hii simu yako kila kitu haiko bwana. Akanya muongee vitu mbaya.
Mm. Tunaongeanga tukiwa tu pamoja kwa bedroom.
Za family family hapo hivyo.
Mhm. Si kwa simu.
Mm.
We are not dating, we are married. So,
Simuona pale niombee job ifunguke hivyo na hivyo.
Niangalie love. Love iko but nataka kuona iko wapi na wapi ndio inamata.
Mm. Ondoka Nairobi.
Jina yako ya kizungu ni gani?
Jina yangu ya kizungu? Si ni Kevo.
So, of course hujamsave Kevo. Ndio nimeona hapa kuna husband, my husband.
mm.
But love inatokea places zingine.
The love to me. Mm. I mean, is a husband.
So ndio nataka nikusema aje Kevo.
Bebu ilikuwa tukidate, sio?
Mm.
Bebu alitoa tukidate. Kwanza ulianza kunisave Kevo mara ya kwanza.
Si. Sasa ndio sasa.
Huko unakubali story. Ukaandika Kevo hapo, kikuja babe, sasa ni has.
Sasa habi.
Next utaandika permanent. Hii mambo
Ah, sio ni permanent
ni hadi mwisho.
Unaita watu wangapi love?
already.
Kama ni kwa jokes.
Kutoka jokes. Hakuna.
Mbona niulize jamaa tu kidogo. Hebu kiasi tu men's conference tu. Mi hii love tu ndio nataka tu ni chamu. Unaweza tulia tu baby girl, si vitu mbaya. Mbona kuna jamaa anaitwa Mark hapo imeandikwa yes love.
Mark.
Tena hiyo ni love ya kwanza anamuita yes love. Love ya pili it's okay love. Unajua Mark kwanza?
Mark. Mark.
Kabla tumuulize ndio tusome ni nini, asituambie anacheka.
Mark simjui.
Umjui?
Simjui.
Huna habari.
Amemuitaje?
Love.
Love.
Haya, huyo Mark alimwambia vile wamekuwa wakichat ati I'm on my way. I hope food is ready. Bibi yake akasema yes love. Remember to carry protection. Kumbuka za last ziliisha.
Eh, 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 eh. Ni ndoto ama ni real?
Jamaa akasema I was almost forgetting, ni sawa. Sixth, sixth, sixth. Sixth hapa ni nini? Sijui nisimamishe hiyo ndio niendelee. Sixth ni babe, usisahau rent. Kesho ni deadline. Bibi akalimuuliza.
Rent gani na mimi ndio ulipa kila kitu?
Baby girl, tulia, tulia, mwambie relax kwanza. Tulia bibi. Kumbe unajua hii?
Ntatulia aje bana? Rent mimi ndio naotuma rent. Rent nani ametuma mwingine rent?
Ndio hii anasema nilituma jana usiku, hebu confirm ati sorry thanks, I think sijaangalia messages toka morning. Are you coming over tonight?
Babe, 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 come up there.
Ati I'm not sure but I will communicate.
Babe, hizi nini tunaona hapa?
Ati aki I'm so bored sana plus hata Jay na Sean wanakumiss.
Kwanza Mark ni nani? Ngoja usiende, ngoja kwanza usiendelee. Hebu ngoja kwanza, wait, wait kwanza.
Nini?
Mark ni nani?
Aki
Mark ni nani?
Hebu nione.
Mark ni nani? Oh, hapana, wewe sema tu Mark ni nani? Who is Mark by the way?
wanataka kuona their favorite tangu.
Mark ni nani?
Nani?
Ati nitakucall kwa loudspeaker nitawaletea gift.
Hebu niambie Mark ni nani kwanza.
Ati ni sawa babe, you take your time. 20th February I miss you sana, kuja please. Bibi yake alimwambia ati nakaa after kazi. Ati utataka nikupikie nini? Jamaa akasema I'm okay with fish fried ones.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ati it's okay.
Wampikie wapi? Wampikie wapi?
Sijui ni wao wanajua. March 1st. Si utanitumia pesa za tokens na rent pamoja babes. Jamaa akamwambia it's okay love. Okay, I hope. Utanitumia pesa za rent na tokens pamoja babe. Jamaa akasema I will handle it. Wanaongeanga hadi 3rd April ndio hii.
Mama, 3rd April.
Si utakam weekend, I just miss riding you and letting you come in my mouth.
Ah, what a hell on earth.
Si ni ulisema
What a hell on earth. Mark ni nani?
Hebu nione simu
3rd April si ni
Ah, Mark ni nani?
unasema
leo.
Wacha kuona.
nini?
Simu ni yako, simu ni yako.
Eh, ni yangu sikatai.
Eh? Mark ni nani?
Hebu.
Mark ni nani? Hebu niambie Mark ni nani kwanza.
Si babe ngoje.
Mark ni nani? Hakuna kungoja, niambie.
Ni nani?
Hizi mmetoa wapi?
Unajifanya mjui kwa simu yako.
Mmetoa wapi hizi?
Si simu ni yako.
Hapa si niko message kwa simu yako. Niambie Mark ni nani?
Mark ni yule maneja wangu wa kazi.
Meneja wa kazi anakutext hizi maujinga.
Ah ah, ona.
Eh, nikuulize swali, umesema nimeona pale ukimwitisha rent. Na ile mimi kutumia.
Eh?
Ile mimi kutumia kwani unapeleka wapi?
Sina lipa nao nyumba.
Na hii anakutumia ni gani?
Gani?
Mark. Ati Mark, jamaa wa kazi. Na mimi ndio nakutumia
Eh, ni yule manager.
Kazi yako ni wapi?
rent. Kwani nikuulize unalipa rent na watu wangapi wewe?
Si wewe ndo unalipanga rent.
Alafu hii unaitisha ni gani? Kwani utosheki na mimi?
Mimi sijamu yeye ndiye anasema atanilipia rent lakini mimi simwitishi rent.
Asi nimeona pale ulikuwa una chat na yeye.
Eh?
Hadi nasikia ni kama akuje kwa nyumba.
Akuja wapi?
Kwangu mimi nyumba nalipa rent akuje.
Hajawahi kuja, hajawahi kuja. Hizi tu ah.
Hadi unampikia ugali fish.
Ah?
Wewe mara mwisho ulinipikia ugali fish ilikuwa lini?
Babe hajawahi kuja.
Ai, mimi nikule greens alafu wewe unampigia pale ugali samaki.
Sikia, sikia, ona.
Ah.
Hajawahi kuja.
Anakujanga, si nimeona from the chat so anakuja. Umpigie ugali samaki kwa nyumba yangu mimi, kwa nyumba yangu. Hmm? Hebu ongea ama nikurarue bana.
Ah, ah, sikia, sina kwambia ni yeye ndo ni yeye ndo huwa ona
Hebu ongea nieleze, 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 nieleze huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani huyu? Mark ni nani? Hebu niambie Mark ni nani? Mark ni nani?
Utakanyagwa hata na gari.
Mark ni nani?
Acha tu
ni
Mark ni nani?
explain.
Manager ndio kumbe yeye ananigo
manager wa kazi.
Anawaka wapi mkubwa? Bibi yako anawaka wapi?
anawaka mahoteli.
Hotel.
Eh.
So unakatiana na manager ama ni nini?
Ni yeye ndo ananitaka lakini mimi anamkataa.
Sasa nimeona pale una chat naye.
Si ndio hiyo anakuja hadi akuje na protection kwako.
Sasa
Protection kwangu.
gani? Eh?
Juzi umekuwa unaniambia ati wewe juzi unaniambia ati Juzi unaniambia ati wewe ni msick, kumbe ni magonjwa unapata kwa watu wengine.
Usimpige, usimpige.
Mi nakutibu protection, hata ni kama mtumiangi protection. Huyu mi navunja vunja huyu.
Kubwa, usimvunje, achana na yeye.
Niache wewe, niache bana. Niache bana.
Achana na yeye, juu hata ukimvunja haitasaidia.
Niache nimvunje. Hii ni ujinga gani unanifanyia? Eh? Ujinga gani unanifanyia hiyo?
Usimvunje, achana hata na yeye.
Kwani unanicheza?
Mi sikuchezi.
Na huyu ni nani tumeona kwa simu kama Mark? Mark ni nani?
Si nikwambia ni manager ndio ananisumbua.
Hizi ni crocodile tu. Mimi hizi ni machozi unajifanya unatoa. Hii ni
Usimpige.
huyo ni nani
Hakuna.
huyo ni nani? Hadi
Galenda tu hata
I'm sorry.
unalia na ni unachat na Mark.
msipigane.
I'm sorry, babe.
Nyumba nalipa rent. Na travel kila wakati kutafuta job, alafu unaleta
Babe, I'm
Mkubwa.
mtu kwangu.
sorry. I'm sorry.
Bro, niache.
Usimwangushe chini. Hakuna haja.
Bro niache mimi nimgonge.
Ah, sikiza tu. Hakuna haja umpige. Piga lenda tu tulia, hakuna haja nini.
I'm sorry.
Tena tu tulia, mimi sitakushika ukipigwa. Sasa unalia nini na ni wewe umekosea?
Ni heri sikiza, ni heri tuachane.
Sijafanya.
Ni heri, sikiliza.
Hapana, ona.
Ni heri hata ulie, ni heri tuachane. Hizo favor zote nakufanyia asaman, alafu unapata ni hata sitaki kukuona, ni heri tuachane kabisa.
Na sijakataa. I'm sorry, ona.
Sikiliza, anakuja kwangu, unampikia ugali fish, anakutumia rent, mimi nakutumia pesa.
Hapana, ona.
Alafu mimi ile nimekuamini hadi nimelipa mahari kwenyu, pesa yangu mimi nimelipa mahari, alafu unanicheza. Ni heri tuachane.
Mi sijakucheza baby.
Ni heri tuachane, ni heri tuachane.
I'm sorry, ona. I'm sorry.
Mimi na wewe kufikia leo kusha, kusha. Hata sitaki kuona mbele yangu, sitaki kuona mbele yangu, nitakuvunja vunja.
I'm sorry. I'm sorry.
Sitaki kuona mbele yangu.
Ana ndugu, usigonge, usimgonge.
Bro, sitaki kuona mbele yangu. Shuka, sitaki kuona mbele yangu, sitaki kuona mbele yangu, enda.
Usimgonge, achana na yeye mkubwa.
Bro, niache mimi nimvunje.
Usimpige, mwache tu.
Hadi naangusha madoo zangu.
Chukua tu do, achana naye.
Mimi hata sitaki kumuona tena, wacha aende. Na usiai nitafuta tena wewe. Usiai tumeachana na wewe kabisa. Stori zako sitaki.
Nikuulize, unalipa rent ya machi hiyo yenye bado anatumiwa?
Bro, kwani huwezi nalipa 18,000.
Ti.
18,000 bro.
Na wewe ukaangi kwa nyumba.
Unajua ile hali mwanaume bro, kutafuta unatafuta doa hapa na pale, unahangaikia mtoto wa mtu bana. Hadi unajinyima hadi wazazi wapatie kitu bro, alafu what a bad day bro. Hii ni mambo gani haya bana? Bro, hata acha na mimi niende.
Na ulikuwa unampeleka out.
Eh?
Ulikuwa unampeleka out.
Kwa nampeleka kutembea tembea kiasi tu. Unajua ile kutembea na mamako umepata off kidogo kwa job. Kutembea naye kiasi tu. Alafu unapatana na vitu kama hizi. Yaani nimeinvest kwake bana. Bro, acha mimi niende zangu.
Usiboeke bro.
Story yangu na yeye imeisha hivyo, acha niende zangu.
Labda uliweke expectation mingi, usiboeke sana.
Kwani gender wewe inatakanga aje?
Niongee tu hiyo kitu sisemi.